Hii variety nilianza kuipanda since 1998.
1998 imemaliza miaka mingapi? Zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 20.
Imagine hata niipanda nikiwa mdogo sana. Nilienda nikanunua kwa mtu baba, nikaenda nikatengeneza bustani nikapanda. Sasa hiyo ndio nimeendeleza hizo kisasi mpaka saa hii. Na nimeona ni variety nzuri sana ambayo haipatikani na magonjwa.
Kwa hivyo hii variety ni labda imezoea climate cha Kuria.
Ni kama hii kabisa imezoea, na tena kadri inavyoendelea kupandwa inazidi kuwa tamu sana.
Lakini Bwana Otaigo hamaanishi kuwa paipai hili halipati magonjwa kabisa.
Huwa ndio inaleta haya magonjwa. Kwa hivyo inafaa tuwe na madawa yale ya kutosha, hasa wakati wowote ule. Nataka hizo dawa nitamwambia na nitamwelekeza vile ataenda kununua hizo dawa.
Mbegu za paipai zinapatikana kote nchini Kenya na huwa ni uchaguzi wa mkulima.
Seedling ninazo, lakini sio nyingi. Na mbegu zile nimetoa kwa bye tena zipo. Na tena wakitaka nitaendelea kuandalia zingine.
Lakini soko la bidhaa hizi lipoje hapa Kuria na maeneo mengine?
Ila tu bye bye ndizo chache. Mi zangu hazijatosheleza soko kabisa. Yeah, na zinatafutwa kweli kweli.
Na labda unapeleka Kehancha paipai zako, una uwezo wa kupeleka Kehancha au bado ni chache, zinaishia tu hapa juu Kuria Mashariki?
Kuna oda nyingi ambazo niko nazo within kwa mashule, kwa mahospitali. Kuenda kufika kwa soko huwa zimekuwa chache sana.
Soko la paipai halipatikani tu Kuria kama anavyoeleza.
Mtu alistaka kutoka Nakuru akaitisha kwamba nataka kanta nzima. Na hiyo kanta sasa nikaenda kuangalia, kutazama, nikaona hakuna kabisa zile zinaweza tosheleza hiyo kanta.
Kwa hivyo ni changamoto kwa wakulima wa Kuria Mashariki na Magharibi kutoa bidhaa zinazotosha.
Wakulima wakiungana na kabisa wapande hizo baibai kwa wingi. Yaani ni kuambia soko iko kabisa kubwa.
Anaamini ukuzaji wa zao hilo utafanikiwa wakulima wakiwa kwenye vikundi.
Unda vikundi na waniite, nitaenda na nitawafundisha vile jinsi tunavyopaswa kupanda hizi paipai na jinsi tunavyopaswa kuzitengeneza ili tuweze kuunda kikundi kikubwa ambacho kinaitwa CBO. Tayari si hapa tuko na wachache, tuko na kikundi na tunaendelea.
Kando na kwamba paipai zinaingiza kipato cha fedha, labda kuna faida zingine za paipai?
Hii baibai ukweli hasa faida yake kabisa, wale wanazozinunua wanazinunua kwa lengo. Hii ni iko na afya nzuri sana kwa mwili wa binadamu, maana hata inazuia magonjwa, inaongeza vitamini kwa mwili. Na hata nimekuja kugundua kumbe hizi baibai hata zinatumiwa na wanyama, hata kuku, nina kuku hapa ambao wanatumia hizo baibai sana. Hata tena wamekua kwa haraka sana.
Mbali na hayo, paipai huwa zina madini ya beta carotene ambayo huzuia asma na kensa, vitamin K ambayo huwezesha mwili kuchukua madini ya kalsiamu ambayo ni muhimu kwa mifupa. Yana pia fiber ambayo ni muhimu kuzuia kisukari type ya kwanza na ya pili na husaidia katika usagaji wa chakula. Huwa na madini ya potassium ambayo huzuia magonjwa ya moyo na pia husaidia ngozi kuponyesha vidonda haraka, na pia huwa na vitamin A, vitamin ambavyo husaidia ukuaji wa nywele. Basi umeshasikia, changamoto inabaki kwako wewe mkulima, uchaguzi ni wako.